Mtazamaji wa Kakwale TV, Waswahili wanasema kistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ndicho kilichowakuta wakazi wa mji wa Tunduma mkoa wa Songwe, mtaa wa Shule. Wananchi hao washangazwa na paka wa maajabu anayeandika barua za vitisho na kudai pesa zake, hugonga mlango halafu haonekani. Muda mwingine huwasha moto kila mahali. Paka huyo amekuwa kikwazo na tishio kwa wapangaji wa nyumba hiyo. Wapangaji hao wameeleza vile hali ilivyoanza kutokea na mpaka sasa hali ikoje.
Kuna tatizo limejitokeza.
Kelele wa mama.
Tatizo limeanza siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa nimeondoka hapa saa 5 kwenda msikitini. Baada ya kwenda msikitini, kabla sijaingia mwenye nyumba akanipigia simu, mama mwenye nyumba. Wewe mzee bwana, huko sisi kuna tatizo mauzauza, kuna mtu anagonga mlango, tukitoka nje hatumuoni. Mimi nikamwambia basi kama anagonga mlango na nyinyi amuone huko nje, basi nyinyi tokeni nje mkajifiche kwenye kibanda hicho ambacho kipo pale nyuma. Muangalie kama yupo nje, basi mtamuona anavyogonga. Wameenda nje, yule mtu akagonga kwa ndani sasa. Ni maana kabadilika, baada ya kugonga nje na jiwe, anagonga kwa ndani kutaka afunguliwe. Matokeo yake ile habari nikaona kama vile ya mauzauza. Nimeenda msikitini, nimeswali, nimeondoka muda wa saa 7:30 pale. Mwenye nyumba anaanza kuniambia kwamba moto unawaka. Na huyo mtu anadondosha barua kwamba kama hamtaki kunipa ninachokitaka nitaunguza kila kitu. Jana barua akiziandika kwa anagandamiza na jiwe. Jiwe alipolitupa pale nje, anachukua sabuni za mwenye nyumba anazooshea vyombo.
Atumuone sasa mtu huyo sasa.
ndio anazigandamiza pale. Kwa maana hili tatizo linatokea kwa watoto wa kike na mwenye nyumba. Shida iliyokuwepo sisi hatuijui. Lakini huyu paka anachodai apate hela zake 150,000. Chanzo cha kudai hizo pesa sisi hatukijui. Anajua yeye na mwenye nyumba, lakini mwenye nyumba tukimuuliza anakataa.
Nasema hivi tena, nilisahau. Nataka kujua kosa. Kuna siku mlinipiga, nilikuja. Kuna siku nilikuja hapo. Jeradi, Elisha, Mwajuma, Abu, Karimu, Kevi walinipiga kipigo kikali. Hivyo mchangiane hela Majeradi na Mabu. Hiyo hela ina we Majeradi, sijafanya chochote, lakini moto sasa hivi kwenye chumba chako.
Sasa hii Zaituni Juma, naishi hapa Maporomoko. Kwa hiyo moto ulianza tangia Ijumaa. Ijumaa ulivyoanza moto kidogo tukazima. Siku ya pili moto ulianza tena chumba cha mtoto wa kike ukawaka, ukauzimisha. Mi sina mtu ambaye ananidai wala sijamkosea mtu yoyote. Nashangaa mtu anadondosha barua anataka 150,000. Hiyo 150,000 nimemkosea nini mpaka nimpe 150,000? Ndo namsubiri mume wangu ajue tuongee tujue tunafanya nini. Maanake ustazi kaja hapa kaomba dua.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Shule ameeleza tukio hilo limemfikia siku gani na hali hiyo ameshangazwa nayo na kufanya taratibu mbalimbali za kiusalama ili kuwanusuru wapangaji hao na hali hiyo.
Ni mwenyekiti wa mtaa wa Shuleni. Matukio haya yalianza juzi siku ya Ijumaa. Ila Ijumaa mimi sikuwepo. Jana ndio nilifuatwa ofisini kwangu nikaambiwa kwamba kuna moto unawaka ndani. Kwanza walitangulia Ijumaa, kuna mtu alikuwa anagonga mlango. Akigonga wakija wamkuti. Akigonga wakija wamkuti. Aligonga karibu mara 6. Walivyojificha hapa nje kwenye kibanda, wakasikia mlango unagongwa kwa ndani. Walivyoenda ndani wakakuta moto unawaka kwenye chumba cha mtoto wa kijana wa kiume. Wakauzima. Wanavyotoka nje wakaikuta barua imeandikwa mnautaka moto. Ile barua akasoma, zikaendelea kudondoka barua kwa tofauti tofauti, maandishi tofauti tofauti. Kwa jana iliendelea hivyo hivyo, barua zinadondoshwa, moto unawaka. Nilivyoitwa mimi nilikuja hapa nikakuta ili limekuwa nje ya uwezo wangu, tukaenda kituoni. Kituoni nikaenda kuongea na maskari, tukaja nao mpaka hapa.
Kagua kagua tukakuta hatuoni chochote. Mimi nikaondoka, mwenye nyumba kaondoka na maaskari. Asubuhi ya leo nikaa nimewahi kuja kuangalia tukio, je linaendelea. Nilivyofika nikazikuta barua zingine tena zimeandikwa. Kwa kweli pale ikabidi nianze kuhangaika kuita mashehe, kuita wachungaji. Shehe akawa amefika, tukajaribu kukaa na baba mwenye nyumba ndani kumhoji mawili matatu. Tukakuta barua inaletwa tena imeandikwa, kinachotakiwa ni kulipa hela. Mimi nikauliza alipe hela kwa kosa gani? Amekosa nini? Kama kuna kosa tunaomba tuambie. Muda mfupi wananiambia barua imedondoshwa, limesema hamna kosa lolote ila tunataka tu hela.